Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Yanga yazidi kumeguka. Uongozi wa klabu ya Yanga umezidi kumeguka baada ya jana ofisa habari wake Dismas Ten kuamua kujiuzuru nafasi yake. Ten aliandika barua kujiuzuru nafasi yake baada ya siku moja tu ikiwa imepita katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa kujiengua kutokana na kudai hayupo vizuri kiafya. Kuondoka kwa ofisa huyo Yanga kumefikisha idadi ya viongozi 7 kuachia ngazi kutokana na sababu mbalimbali ndani ya klabu hiyo. Viongozi walioondoka hadi sasa katika klabu hiyo tofauti na Ten ni Mkwasa, aliyekuwa mwenyekiti Yusuf Manji, wajumbe wa kamati ya utendaji Ayubu Nyenzi, Hashimu Abdalla, Salumu Mkemi pamoja na Omari Amir. Akizungumza Dar es Salaam jana, mwanachama wa Yanga mwenye kadi namba 007 Saidi Motisha alisema kwamba Ten aliamua kuandika barua ya kujiuzuru kufuatia kushindwa kuwa na mtu ambaye anaweza kufanya naye kazi baada ya Mkwasa kujiengua. Alisema Ten amekuwa akishindwa kufanya masuala ya kimaendeleo ndani ya klabu hiyo kutokana na kukwamishwa na uongozi wa juu wa Yanga. Alisema Ten alikuja na mkakati wa kuandaa jarida la klabu ya Yanga ambalo lingeweza kuingizia mapato, lakini baadhi ya viongozi wa juu walikuwa wakikwamisha suala hilo. Alisema ofisa huyo alizungumza na uongozi wa Azam na kuingia mkataba wa kurusha matangazo kwenye kipindi cha Yanga TV, lakini baadaye baadhi ya viongozi wa juu waliweza kukatisha mkataba huo. Hata hivyo, Dismas Ten akiwa na katibu wake mkuu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha kisha kaandika kuwa heshima ni kwa wale wasioupa mgongo ukweli, akiwa na maana kuwa heshima ni kwa wale ambao hawaukatai, hukabili ukweli. Basi hicho ndicho ambacho ameweza kukiposti Dismas Ten kupitia ukurasa wake wa Instagram kama inavyoonekana pichani hapo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.